Jubilei 2025. Mahujaji katika matumaini. Na kwangu ni neno la shukrani, shukrani kwa Mungu ambaye ametujalia sisi sote tukaweza kushiriki kipindi hiki cha neema, kipindi hiki cha baraka, kipindi hiki cha historia kubwa ndani ya kanisa letu, yaani jimbo letu la Kigoma. Tumpe Mungu. Tunaamini yeye ametupa baraka zote hizi, na hasa kwa maombezi ya Mama Bikira Maria Mshindaji, aliye mwombezi na mlinzi wa jimbo letu. Na hivi tunapoadhimisha sherehe ya jimbo letu, ni sherehe yetu sote. Takieni tena nyote herini na baraka kwa sherehe yetu. Inasema kanisa hili kama lilivyokuwa kabla ya ukarabati uliofanyika, matengenezo yake yalichukua miaka 27. Miaka 27. Na haikuwa kazi rahisi. Ilitokea na vikwazo vingi katikati, na hasa kutokana na upungufu wa fedha, na baadaye vile vile hata askofu au huyo aliyekuwa amelianza kanisa hili aliposafiri kwenda Ulaya kwa ajili ya kutafuta chochote, na huko alichaguliwa kuwa mkuu wa shirika la wamisionari wa Afrika. Kwa hivyo hakurudi. Ila baadaye akachaguliwa mwingine, ndipo akaja huku akaendeleza kazi hii, lakini kwa vikwazo pia, kwa sababu katikati yake kuliingia vita ya pili ya dunia, na hivyo vifaa vingi havikuweza kupatikana. Lakini historia hiyo inasema yale yaliyopatikana hapa kama mawe, basi ndiyo hayo hayo kutoka eneo hili ambalo yalijenga kanisa hili, na msingi wake ni imara kweli. Kumbe tunapokumbuka miaka hiyo 75, tuwaombee sana hao waliojitaabisha sana.